Hiyo maneno tuwachane naye. Hakuna mtu atapatiwa chochote. Niliwasema wafisadi na wakora na wezi, mambo yao ni matatu wote, na haina rank. Hata kama wewe ni kiongozi, ukitaka kujiingiza kwa mambo ya ufisadi, mambo yako ni matatu. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Kwa sababu hawa wananchi wametuheshimu sisi, tuko na mshahara, wao hawana. Sisi ambao tumepatiwa kazi na wale wananchi, kama sisi ndio tutazuia nafasi yao pia wapate kazi hiyo, hata mbele ya Mungu tutapata laana. We must as leaders do everything possible to facilitate government programs, whether they are county or they are national, that benefit the people, because they are our employers and it is the reason we have a job to do. So nawaomba, mimi nataka pia nishukuru my younger brother Mutula Kilonzo Junior kwa ile kazi anafanya hapa na ushirikiano ambayo tumeweka. Kwa maneno ya matibabu, mimi nilisimama hapa Makueni nikawaambia tutaweka mfumo mpya, kwa sababu ile mfumo ilikuweko ilikuwa na ubaguzi, haikujali wale wa chini. Ndio sababu tumebadilisha sheria, na mimi nataka niwashukuru wabunge kwa sababu tuko na sheria mpya sasa Kenya ya mambo ya matibabu, na hiyo sheria iko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza, tumekubaliana matibabu tunapeleka mpaka kwa kijiji, ndio tumeweka community health promoters. Kenya tuko na community health promoters 100,000 identified by the counties, equipped by the national government, because we are one government. Na pale kijijini tutakuwa sasa na muuguzi, community health promoter. Kila nyumba 100 tutakuwa na community health promoter, anatembea kwa manyumba yenu, napima mambo yenu, kwa sababu tunataka kuanzia matibabu pale chini, bottom, ndio tuanzie hapo. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba kuna wananchi hawawezi kulipa bima ya afya, they cannot pay NHIF, wale wako chini. Tumekubaliana ya kwamba hawa wote we are going to identify them, vile tuna identify wale wa cash transfer.